Ni DJ ambaye anafanya vizuri sana sasa hivi ndani na nje ya nchi. Leo tuko hapa Complex KMC manispaa ya Kinondoni. Misso Misondo, mambo vipi?
Ya fresh fresh.
Umetulia?
Sana tu.
Poa kama kawaida yako mzee wangu.
Ah, si unajua vitu vyetu.
Hivi siri ya mafanikio yako unapokuja kuperform hapa, huwa unajiandaa kiasi gani ili watu wako wao wanakufurahia zaidi?
Kwanza naangalia performance yenyewe inahusu nini na mapokezi ya watu wapo aina gani. Unajua kila mtu anapenda kitu chake. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nazingatia, na mara nyingi naangalia vibe linahitaji kitu gani.
Misso Misondo, sasa hivi una jina kubwa na watu wengi wanakuappreciate kutokana na kazi unayoifanya. Tumeona unafanya ngoma mbalimbali sana za ndani na nje ya nchi. Wakati unataka kuandaa ngoma unazingatia vitu gani?
Kitu naangalia wakati uliopo, tupo katika wakati gani, watu wapo busy na kitu gani, na watu wanasupport kitu gani, watu wanatamani kusikia kitu gani.
Fans wa Simba wanakufurahia sana endapo wakisikia tu Misso Misondo, mayowe yanakuwa mengi sana. Pengine kutokana na kazi yako ambayo unaifanya. Kwa ndugu zako ambao mperform leo, Mama Amina na Kingamuzi, unasikia the way wanavyofuatisha ngoma za wasanii wengine, unawaambia kitu gani ili waweze kupush na waweze kufanya vizuri?
Kwanza niwape pongezi kwa sababu ni artist ambao wanafanya poa, wamekuja vizuri, wamepokelewa vizuri na wanaendelea ku maintain kwenye game vizuri. Kwa hiyo ni kikubwa juhudi tu za kufanya kazi, kuangalia mashabiki wanahitaji kitu gani, ubunifu wa kutosha na kwenda na muda, ni hivyo tu.
Performance yako ya kimataifa ipoje kutoka kulinganisha na miaka ya nyuma?
Imekuwa kubwa kwa sababu hata numbers za watu wanaonifuatilia, viewers, streams, followers na nini, naona watu wengi sana ambao wapo nje wananifuatilia, na maana wana appreciate kile ambacho nakifanya.
Nchi gani ambayo inaongoza sana kugonga ngoma zako? Kunasikia mwenyewe nchi bwana imekomaa sana ngoma za Misso Misondo.
Kuna labda kwa nje, nchi ya kwanza Kenya, Dubai, Nigeria, South Africa na China nako wana sana tu.
Hadi China. Wewe unafikiri wa China wanavutia kitu gani?
Ule mdundo. Mdundo, ile midundo yangu ni ya kipekee sana.
Ila maneno hawaelewi.
Maneno hawezi, hata sisi mbona tunasikiza ngoma za blues nini hatusikii, ila melody na nini ndo vitu ambavyo tunao.
Bwana, unaongeza kitu gani ili watu waweze kufuatilia zaidi, waweze kunogewa na Misso Misondo?
Kitu cha kwanza ni kitu cha tofauti tu mzee. Kitu cha tofauti na kuangalia kitu gani ambacho watu watakipenda.
Misso Misondo ni mtu aina gani?
Misso Misondo ni mtu mmoja poa sana ambaye hana mambo mengi inapotokea sehemu ambayo hahitaji mambo mengi, lakini pia anakuwa na mambo mengi kwa sehemu ambayo inahitajika hawe na mambo mengi.
Misso Misondo una jina na watu wengi sasa hivi wamekuwa wanakufuatilia. DM zipoje huko za warembo wa Kitanzania na wasiokuwa wa Tanzania?
DM ni kitu cha kawaida mzee, hiyo hata kwako. Na fresh tu tunaishi nao kibishi.
Unaishi nao kibishi kivipi?
Na hivyo hivyo tu.
Bwana, swali la mwisho, na una crew kubwa sana na wewe ndio inakutegemea. Ukikaa kimya watu awali, unatumia njia gani kuwapa wale respect kama ndugu zako? Isitoshe wewe ndio mwenye jina, lakini kupitia wewe ndio unapata jina kubwa wao watu kama wao.
Kwanza heshima, wale wanangu nawaheshimu sana kwa sababu ni watu ambao tumetoka sehemu moja, tumeaso pamoja, na respect ndio kitu muhimu sana kwenye maisha kila siku, kutokudharauliana, kila mmoja kumpa nafasi yake na kuishi vizuri, kutoleta tamaa hela kwenye grupu. Chochote kinachopatikana kiwe kidogo kiwe kubwa, mnagawana kwa usawa, kila mmoja awe anaridhika na kile anachokipata.
Watu wa Masasi unawatembelea?
Sana tu.
Wanao.
Na I think next week kwenye hizi bata la Disemba la sikukuu nitakuwepo kule.
Watu wa Masasi. Sehemu gani?
Nitakuwepo sasa. Nenda Ndanda, nenda Mtwara mjini, lakini pia nafikiria kwenda na Newala kwa sababu wanangu wamenimisa sana, nipigie tunaeleza korosho njoo. Kwa hiyo naweza nikaenda pia.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia sana Misso Misondo.
Kwanza niwape support kubwa kwa kuwapa huduma nzuri, lakini pia niwashukuru kwa support kubwa ambayo pia mimi wananionyesha, na waendelee kusikiliza midundo ya Misso Misondo na wategemee kupata vitu vikubwa vikali. Mzee na
Kwenye hii sikukuu umewaandalia chuma gani?
mawe mengi. Vingi sana, wenyewe wananijuaga.